Haleluya. Kuumizwa kunakaribisha vitu ambavyo kuumizwa kunakaribisha. Kuumizwa kunakaribisha roho ya kukataliwa na kukosa kibali. Kuumizwa kunakaribisha roho ya kukataliwa na kukosa kibali. Umeumizwa wewe, usipokuwa makini unashangaa. Roho ya kukataliwa inaingia na kukosa nini? Kibali. Unashangaa tu kuumizwa umetendewa wewe, kusalitiwa umesalitiwa wewe, kudhulumiwa. Unashangaa kila unapoenda wanakukataa. Wewe kila unapoenda wanakukataa. Nini? Tayari ile roho ya kuumizwa imekaribisha roho ya kukataliwa na kukosa kibali. Kuumizwa kunakaribisha roho ya laana na mikosi. Kuumizwa kunakaribisha roho ya laana na mikosi. Kuumizwa kunakaribisha magonjwa ya moyo. Kuumizwa kunakaribisha magonjwa ya moyo, si pressure, si sukari, si midonda ya tumbo. Kuumizwa kunasababisha kukosa utulivu wa kumwabudu Mungu. Kuumizwa kunasababisha kukosa utulivu wa kumwabudu Mungu. Kuumizwa kunasababisha mtu kufanya maamuzi ya kukurupuka. Mtu akiumizwa anakosa utulivu wa kumwabudu Mungu. Hana utulivu, anawaza waliomuumiza, anakuwa na maamuzi ya kukurupuka tu, anakukurupuka tu asubuhi, yani nimehama kanisa. Wewe ulihama lini? Jana ulikuwepo? Ndio nimehama. Mara anapita pale alipohamia, anaabudu Jumatano, Ijumaa nimerudi. Una matatizo gani? Ameumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila saa anafanya maamuzi ya kukurupuka tu. Wewe umeumizwa na mume wako, unapiga watoto wamefanya nini? Umeumizwa na mume wako, unaacha kuwapikia watoto chakula. Huyu umefanya nini? Umeumizwa na mume wako, watoto wanasulubiwa, yani wanasulubiwa mpaka wanakoma. Mna maamuzi ya kukurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Dalili za mtu aliyeumizwa na kujeruhiwa. Naenda kumaliza. Dalili za mtu aliyeumizwa na kujeruhiwa. Sasa hapa ujipime mwenyewe, chukua kipima joto, jipime mwenyewe. Hii malaria na majibu utoe mwenyewe. Yaani hizi dalili zitasababisha ujue umeumizwa au hujaumizwa. Haleluya. Dalili za mtu aliyeumizwa. Hizi dalili. Dalili ya kwanza, anakosa utulivu katika kufanya maamuzi. Anafanya maamuzi ya kukurupuka na mwisho wa siku yanamgharimu na kumuingiza katika majuto. Akosa utulivu katika kufanya maamuzi. Anafanya maamuzi ya kukurupuka na mwisho wa siku yanamgharimu na kumuingiza katika matatizo. Dalili. Ukiona unapenda kufanya maamuzi ya kukurupuka, halafu baadaye yale maamuzi yanakuingiza kwenye matatizo, halafu baadaye unaanza kujuta, ujue chanzo chake uliumizwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe umeumizwa na mke wako, alafu asubuhi unaondoka, baba mzima, asubuhi unaondoka uache hela ya kula watoto. Wewe asubuhi kabisa unakoma. Alafu unaenda kazini baadaye, kila ukifanya kazi mawazo mengi unaanza. Hivi yule mtoto wangu anapokuwaga na njaa saizi yuko hali gani? Si ameenda kuomba kwa jirani yule. Unaanza kujuta. Baadaye unamtafuta mangi jirani dukani, wewe hebu fanya wapelekee hapo, nilisahau. Kumbe ulifanya maamuzi ya kukurupuka wala kusahau. Sasa unaanza kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unafanya maamuzi ya kukurupuka tu. Na mwanamke mmoja alifanya maamuzi akaumizwa, akabeba mabegi, kaenda stendi, kakawe, kakawe. Magari yanakuja hayana hata watu. Ingia, masaa 6 anaanza kuona aibu ya kurudi. Baadaye kampigia mume wake. Yaani wewe baba nani una roho mbaya kweli? Yaani wewe wakati naondoka wewe ulinishindwa hata kunishika mkono uniambie usiende.
Barabarani ya nini? Anaomba kama vipi mabegi yageuke sisimizi yarudi kimya kimya, lakini kila akiangalia yapo. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kujuta kwamba inakuwaje, kila akiangalia yapo. Dalili za mtu aliyeumizwa na kujeruhiwa. Dalili ya pili, anakosa utulivu wa kiroho. Anaanza kutangatanga makanisa mbalimbali kutafuta muujiza. Anatembea makanisa yote kutafuta chanzo cha tatizo lake. Hiyo unisikilize kwa makini. Hicho kipimo cha pili, dalili, unisikilize. Anakosa utulivu wa kiroho mwenyewe kwa sababu kaumizwa. Akishakosa utulivu wa kiroho anaanza kutangatanga makanisa mbalimbali kutafuta muujiza. Anatembea makanisa yote kutafuta chanzo cha tatizo lake. Asigundue chanzo aliumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kutembea huko, nimerogwa, nimerogwa, haki ya Mungu nimerogwa, haki ya Mungu bila kwambia wameniroga. Wewe pale hawaombei vizuri. Na nilivyoenda kule Bwana alivyoniombea nilistuka kidogo, nilisikia nywele zimesimama. Zimesimama. Lakini bado tatizo liko pale pale kwa sababu hajagundua mpaka atakapogundua kwamba hili tatizo kuna mtu aliniumiza moyo ukajeruhika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Akakaa akatulia akatibu moyo. Dalili ya tatu ya mtu aliyeumizwa, kwenda kumaliza, ni mtu mwenye hasira na chuki zisizo na sababu. Anakwazika haraka, anakosana na watu bila sababu. Dalili ya tatu ya mtu aliyeumizwa ni mtu mwenye hasira na chuki zisizo na sababu. Anakwazika haraka, anakosana na watu bila sababu. Yaani bila sababu za hey! Kimewaka. Hey! Yaani ukimweka kwenye kwaya ashawavuruga. Ukimweka kwenye presi siku mbili nyingi ashawavuruga. Yaani kila unapomweka ni kuvuruge, ni kuvuruga, ni kuvuruga, kwa sababu kidogo tu amekwazika, kidogo tu kila anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya nne na ya mwisho ya mtu aliyeumizwa, hii inawahusu wanawake. Dalili ya nne ya mtu aliyeumizwa, sijajua, sijachunguza, ningejua na wanaume nao ningeiandika, lakini bado nafanya utafiti tena. Anachukia wanaume ovyo, anaanza kusema wanaume ndio wale. Akimaliza sana asema wanaume wote ni mbwa. Dalili ya nne ya mtu aliyeumizwa, anachukia wanaume ovyo. Ndio wale wale tu. Wanaume sio wale wale, ni wa kwako tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wa kwako tu, ndio kawa hivyo, wala usiwaweke kwenye kipimo kile kile. Ni huyo tu alikujeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwaweke kwenye kipimo cha wote ni wale, ni watu wazuri sana, wanasaidia watu kwenda mbinguni. Yaani wanaume ni watu kabisa ya haleluya. Jamani, wanatafuta hela, wanaweka hela ya matumizi. Hao watu kweli utasema ni wale wale? Kisa tu alikuumiza mmoja. Bwana apewe sifa. Alikuchumbia mmoja akakuacha njiani, akakusema vibaya, ni wale wale tu. Msikilize wa pili. Haleluya, haleluya, haleluya! Na wala sio mbwa, sio kweli. Hizo ni lugha za mtu aliyeumizwa, kaumizwa. Sasa dawa ya kuumizwa ni kuutibu moyo. Yeremia 17 mstari ule wa 9 hadi wa 10, andiko letu la mwisho. Toka hapo tunakwenda kuomba. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9 hadi wa 10, aliyepata na asome.
Moyo huwa mdanganyifu
Moyo huwa mdanganyifu Kuliko vitu vyote.
kuliko vyote, Una ugonjwa wa kufisha.
Una ugonjwa wa kufisha.
Nani awezaye kuujua?
Ni nani anayeweza kuujua?
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Hebu ishia.
Mungu anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa mbaya. Anapiga swali, ni nani Anajijibu mwenyewe, anasema mimi Bwana ninachunguza moyo na kuvijaribu viuno, halafu ninampa mtu sawasawa na njia zake.
anayeweza kujua?
Lakini hizo njia Mungu anazijua baada ya kuangalia nini? Moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa mimi nataka nikwambie moyo ndio umebeba kila kitu chako. Na ndio maana nawaambiaga watu saa nyingine samehe hata kwa machozi, hata kwa kulia. Bwana Yesu asamehe, asifiwe. Bwana apewe sifa.
Samehe hata kwa machozi. Haijalishi huyu hajui tu aliyonitenda, haijalishi ni jambo gani, moyo ukiumia, unayeteseka ni wewe.
Leo kuna mijitu mingine haijali inakuumiza halafu ina shida. Kuna mijitu mingine ina roho ya nguruwe. Sawa? Yaani kuna mijitu ina roho ya nini? Ya nguruwe. Lile nguruwe lile wanalichukia dini nzima, lakini linanenepa tu. Ukiliweka kwenye banda utasikia linapiga kelele sana. Wewe usipige kelele, kuna watu hawakupendi, watajijua wenyewe.
Bado kuna watu wana roho za hivyo, wamekukwaza, yeye anasonga, ananenepa, ananawiri, unabaki kuumia wewe. Sasa dawa ya watu kama hao ni kusamehe na kuachilia kabisa.
Mimi siwezi nikakwambia usamehe na kusahau. Hiyo huwa sijawahi ielewa hiyo. Yao niambie nisamehe na kusahau, mimi chizi. Yaani mtu amenidhulumu milioni alafu niambie nisamehe na kusahau. Mimi nasamehe ila kusahau sisahau.
Nikikutana naye, nisikilize. Nikikutana naye mwanzo aliponidhulumu nilikuwa nikimuona natamani agongwe mpaka na sisimizi afe. Lakini kuonyesha nimesamehe, nikikutana naye namsalimia, rafiki njoo kunywa kasoda. Alafu kuonyesha ndio sio chizi na
ila ule mwaka ule ulionidhulumu
ule mwaka kidogo akili zangu
ziumbe bwana, nashukuru Mungu nimekaa sawa. Haleluya.
Usiniambie nisamehe na kusahau.
Na uniweke kofi kabisa mpaka machozi yatoke, alafu nikikuona nisamehe na kusahau. Nisikumbuke kama ulininyunyiza kofi.
Nitalikumbuka ile uchungu wa umo.
Haleluya.
Kusahau kuna maana ya kuondoa uchungu, maisha yanaendelea, kumfanya yule mtu kuwa rafiki.
Saa nyingine tunakumbushia na tukio lenyewe kwamba ila mwaka lile kofi lile, huwa nafikiria nasema ila nawe kofi lako zito. Mko pamoja hapo, huyo anajua huyu mtu kweli hakuna kitu wapi moyoni. Tusimame. Tusimame. Tumesema leo tunaganga mioyo. Tukimaliza kuganga mioyo, kesho tunazungumza nguvu ya kusikia. Kila jambo unalolihitaji nataka nikwambie, bila kusikia. Hayo mambo ya kesho. Bila kusikia. Ukitaka kubarikiwa, watafute watu wa kusikizishe habari za kubarikiwa. Ukitaka kuponywa, penda kusikia habari za kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Watu wengi wanateseka, wanaumia na vile wanavyovifanyaje visikia.
Sasa kila siku mwezi wa kwanza mpaka wa 12 nikisimama na kwambia una laana ya ukoo, una laana ya kichwa, una laana ya miguu, una laana ya jirani, una laana ya njia panda, una akili zote zinaanza kuona wewe una laana. Unalolifanya unaona laana tu yale unayosikia. Hiyo kesho. Nipe wimbo, sogeni mbele wote leo. Tutakuja kuganga mioyo. Wewe hata kama moyo wako uko sawa, mimi nataka wote tugange moyo hapa. Nipe wimbo wa kuabudu. Nataka tugange.
Moyo hapa pia.